Wengi sana. Karau, kama uko na njaa ingia hapo nikibaie uji. Mimi Kennedy Songa Songa nitakubaia Rosa. Huyo karau ako hapa, ingia ndani. Utaongea. Na proceed natumia hii 3 minutes yangu. Nasema hivi. Mimi kwanza nashukuru sana wale wanawake karau. Bwana, ukitembea mahali na wanakujua wanasangilia. Asante sana, niliona wakisangilia. Huyu ndiye Songa Songa, huyu ndiye Songa Songa. Mimi napenda wakarau wanawake. Namwambia Ruto hivi. On Monday wanawake wakarau watoke nje. Au ndio wakuje kwa barabara. Wako na huruma sana kuliko wanaume bwana. Wale wanaume makarau bwana wanapiga watu. Bwana, wanaume wana huruma. Mwanaume ameshika mwanaume mwenzake. Bwana anapiga vile kimbikimbi, anasema anapiga sijui matako sijui ni wapi. Bwana, mwanaume ni kiuno. Mwanaume ni kiuno. Hiyo ndiyo kuna wimbo ya Wajaluo wanasema kanunge teko. Bwana, hapa ndiye kuna nguvu ya mwanaume. Na sasa we ni karao na we pia uko na kiuno yako. We unakuja kivunja kiuno ya kile ni Songa Songa. Sasa nani atazaa karao tena ukisaniua?
Songa toboa.
Beta Ruto akitumie hata kama DCI anakuja kutafuta Songa Songa, tafuta mwanamke. At least anaweza tafuta namba yangu.
Yes.
Anasema Songa Songa, nimekuja kukushika lakini chukua namba yangu. Bwana, wanawake wako na huruma bwana. Uone hata ile siku Yesu Mesaya akisikwa, wanawake ndio walikuwa wanalia. Hata kama wako goigoi, lakini kuna masaa wako na huruma. Wako goigoi, najua wanawake wako goigoi, lakini kuna masaa wana consider. Mwanamke akikushika kama yeye ni karao, hawezi gonga kiuno. Juu unajua hapa yeye kiuno kuna vile anapata utamu hapo. Ndiye leo hii. Hii hakuna kitu, hakuna mtu amesema kitu kama hii. Lakini mimi kitu niliona jana. Mimi kinisonga kitu niliona jana. Bwana mtu, bwana Kovi. Nani Kimikima alikuwa anasema ukweli bwana, wale wako na mkono. Yaani mkono ya karao si kama yetu. Bwana akikuwekea moja. Bwana, kuna kijana alipigwa kofi moja tu hivi. Huyu jamaa akasema uniforgive, uniforgive. Bwana, ukiona mwanaume analia uniforgive, kitu huyu jamaa anasikia, bwana ni uchungu. Ukiona mwanaume amebeba mkono juu akinyoroshwa, lakini mimi kinajua inakujanga, wanasemanga kila kitu kama unataka kitu poa lazima uumie. Hiyo ni ukweli. Hata ndiye wife yako akuwe mrembo lazima uumie, mfuko lazima uumie. Na kinataka kumwambia Wakamba kusema tu kweli, kama ulienda shule ukipata mtu alikuwa anapatanga math 60 ama social study alikuwa anapata 50 peke yake, alafu huyu jamaa umeongeza tu 30 peke yake, 30 tu, huyu jamaa lazima anakushinda. Lazima utumie real hapo. Mtu alikuwa anapatanga social study ama chemistry anapatanga 54 na wewe unapatanga 84. Umejua unamwachanga na 30. Na alafu ukiongeza 30, huyu jamaa lazima kuache. Lama unatai na yeye. Sababu gani? Uliona kamba kwa kamba wamekuja naye. Sasa wameshapita sisi Wajaluo. Hey. Wakamba wamekuja na kamba kwa wamepita sisi. Na sasa kama ni bado wewe ukiangalia, enda uangalie risasi ya jana. Wakamba ndio namba moja. For example hapa Mlolongo wamefanya nini? Wakamba ndio wamefanya Kindiki aongee leo. Followed by Wakisii. Congratulations kwa Wakisii. Ni wachache lakini wanafanya kitu ya maana. Wakamba pia ni wachache lakini wanafanya kitu ya maana. Alafu sisi kama Wajaka tulikuja namba 3. Wakikuyu wakakuja namba 4 wanang'ang'ana na nini wakosi. Alafu namba last ni Nakuru na Eldoret. Lakini nataka kusema hivi, kama tunafanyanga mean score, kama unataka kupata, unajua kitu unafanya, una add zote alafu una divide by the number. Sasa tukiadd zote ya Wakamba Wakamba uleta nini? Hata Biblia inasema kama unataka unauliza uko na nini kwa mkono ndio uongezewe. Kama uko na 100, 100 ndio utapewa. Wakamba jana walifanya kazi mzuri. Hata 2027 Raila akisema Kalonzo tosha, tunajua Wakamba wanaweza kuwa mbele na wasike tear gas, alafu sisi Wajaka tukue nyuma. Asanteni.